Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Sogea basi. Mbona tunakaa mbali mbali jamani, kama vile tuna ugomvi. Hivi Masantula, wewe unaelewa maisha ya Zunde sasa hivi? Maisha yake yamejaa mabaraa, yani huu mwaka umekuwa mwaka mbaya kwake. Kila baya linamkumba yeye.
Zuu, mimi naona ule Zunde ana matatizo makubwa sana. Ule anatakiwa akakoshwe. Yaani ule akaogeshwe, ikiwezekana pigwe nyungu kaa nane, yani pigwe nyungu mpaka anakaa sawa.
Tena sio nyungu za kawaida, zile nyungu ubani. Kama ana majini ana mashetani yote yatoke. Maana tukipiga hizi nyungu za kawaida labda tu ataondoa magonjwa kama corona na vitu vingine. Apigwe nyungu ubani.
Maana sio kwa hali hii.
Kila balaa yeye jamani. Kama vile ndo anamkosea Mungu peke yake. Mimi namuonea huruma kweli, yani basi tu.
Ikiwezekana kabisa aende hata kwenye maombi ya makanisa makubwa yale, wakapige maombi, pigwe mafuta, apigwe mafuta fulani ya upako, akae sawa.
Miadhara ndiyo. Ndiyo. Hapo kwenye mafuta sawa, lakini sasa ndo wasije tena wakadondoka wakaungua, wengine wakauana. Labda mafuta yake yawe special kama yale ya Ben Pol.
Oh. Aha.
Sababu mambo yakija kuendelea akiwa hivi itakuwa matatizo na mabalaa ndani ya nyumba. Wewe unatujua sisi wenyewe, hatuna pa kukimbilia. Wewe unafikiri akizuka ya kuzuka hapa hii nyumba ikauzwa, unafikiri mambo yenyewe yatakuwaje?
Kwanza tunaenda yenyewe wapi?
Ndio nachoshangaa. Kwa hiyo sasa wewe kaa chini, fikiria nini cha kufanya. Ukishapata jibu tujue tunasolve vipi haya mambo.
Mimi cha kufanya Zuu, nitaenda kuongea na Baba Juma, kwa sababu Baba Juma ndo anayemjua vizuri Siawezi na ndio aliyomleta.
Ndio. Ndio.
Kwa nitaongea na Baba Juma ajue anafanyaje fanyaje, anafanyaje fanyaje hapo, anafanyaje fanyaje, mambo yakae sawa.
Sawa sawa.
Hii hali sio,
Hiyo point.
umeona,
Hiyo point umeiongea. Kaa na Baba Juma, shaurianeni, jueni mnafanya nini, haya mambo asije akawa makubwa. Masantula, hii nyumba ikitokea imeuzwa na yule mwanamke, maana nishaanza kumuona ana kimbelembele sana kama vile tumbo la miezi 9. Kwa hiyo hii nyumba ikija kuuzwa Masantula, mimi na wewe unajua hali zetu. Tukae tu kwa kutulia, mtafute Baba Juma uongee naye tujue tunasolve vipi haya mambo.
ni muhimu.
Sana.
Baba Juma ni muhimu
Kuliko maji mwilini sana.
kweli.
Siawezi. Swala lako la ujauzito sijapingana nalo, angalau ni surprised sana kiukweli. Hata tukifika mbinguni tukimwadisia malaika atachanganyikiwa, ila tuachane nalo. Ila hili la kuuza nyumba, hili la kuuza nyumba ndo linanichanganya sana mimi kiukweli. Utakuja kunitoa roho mama yangu. Mimi hapa nasema Zunde, utanitoa roho. Hii nyumba hii ina vitu vingi.
Tena wakati na kutoa roho, sio kwamba nakutoa kidogo kidogo. Sio, unanielewa? Yaani nitatafuta kitu chenye ncha kali na kukafua, naivuta, alafu naenda kununua kinu, naitia kwenye kinu, naitwanga twanga roho yako. Mbwa wewe. Hivi ujisikia hata vibaya?
Sawa mbwa mwenzangu.
Mimi unanitaje?
Sisi si mbwa, kwa utatembeaje na mbwa?
Nimejaribu tu. Watu wenye mkia mbwa, yaani kiumbe kilichoumbwa na mkia kinakuwaje? Unarudishia mimi mbwa mwenzangu?
Sio ndo mimi.
Alafu eti Zunde, una mawazo ya kwenda peponi wewe? Eti mimi hata nikitoka hapa niende nikamhadisie malaika. Wewe peponi na kufanya nini? Ha? Muda mwingine uwaze tu, unajua unaweza ukakaa peke yako ukawaza kwamba mimi ni wa kushoto. Haina haja ya kuumiza kichwa kufosi pepo. Wewe achana nayo, itakuumiza kichwa.
Yaani kama nyumba itauzwa mimi nikifa kwa sababu yako. Nikifa mimi nitakusubiri njia ya panda mpaka nawe ufe.
Miaka 100 nyuma.
Nakwambiaje, nitafanya mipango yoyote angalau hata nifungue kiduka pale njia ya panda. Nitakuwa nauza maji baridi, juice, ushaelewa? Kwa ajili ya kukusubiri wewe siku utakayofika. Kuna malaika nitamuonga pale, atasema siawezi huyo. Sasa hapo ndo tutapoonana.
Na kule bahati nzuri tunabadilisha majina. Si jina siawezi, nakuja na mtupeni, utonipata. Jicho ili hapo.
Unakuja na mtupeni yote na draft. Alafu uzuri nimekusevu kwenye email.
Utajua mwenyewe. Hebu usinichekee.
Yaani nikiweka tu.
Unanichekea mimi nataka kuchekewa. Shati kama unakimbia vita, mimi nataka kuchekewa.
Ya sawa.
Sasa basi. Hii nyumba mimi nauza. Tena nauza kwa mapana na marefu. Alafu unataka huyu mtoto aweje huku tumboni? Ha? Sinajiachia na mali ya mwanangu. Mtoto aliyokuwa tumboni, hii ndio mali yake ya urithi. Ha? Naiuza namwekea mwanangu hela benki.
Sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani nyumba toka umri wake ikiwa kijana. Ushaelewa? Mpaka inafikia kubalee. Mpaka hapa sasa hivi unavyoiona hivi na madevu. Unaelewa? Sisi hatujawahi kufikiria hii nyumba kuuzwa. Yaani to kwanza wewe, tena ni waajabu sana wewe.
Sasa na mimi toka nazaliwa nyumbani kwetu mpaka ninajitunza nafikia hivi, sijawahi kuwaza kubeba mimba ya mpuuzi kama wewe. Lakini wewe umekuja kunipa mimba. Kama umeweza kunipa mimi mimba, na nyumba itauzwa. Upo nyonyo?
Ah, upo titi.
Habari ndio, usinichoshe.
Ah, sikiza. Mimi nitakachokiamua, kwa sababu mimi na maamuzi yangu na wewe una maamuzi yako. Lakini hii nyumba mimi ndo legendary. Umeelewa? Kwa kama una maamuzi yako ya kijinga jinga, nakwambia kabisa, I will tell you one day tutakuja kuzinguana.
Wewe unizingue mimi.
Ndio.
Ulikuwa umeshajisahau kama umenibaka eh? Ah,
Mama, jamani maajabu la. Uuze nyumba. Kuona kwa umepania sana au. Nimekubaka wapi? Wapi nakubaka? Hujapiga hiyo? Hujapiga hiyo?
Unapekeneka?
Hujapiga hiyo?
Hangaika afu uende.
Wewe kwenda zako. Usinichanganye mimi chizi nini?
Unaletea kichwa kama mtungi wa gesi mimi hapa. Ya nyumba inauzwa, inauzwa.
Hujapiga hiyo?
Tu hata mimi nisiwe siwezi mtupeni. Toka lini nikafeli mimi? Hey, nikikushindwa usiku na kufuata mchana, nikikushindwa mchana usiku, hata katikati. Inauzwa, inauzwa tu. Pekeneka hapo kama unachambia viwembe.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Kwanza kabisa Baba Juma, jua kabisa Siawezi ni mjamzito. Tuache ujauzito. Pili, anataka sisi tuame pale na nyumba inauzwa. Kwa hiyo sisi hapa tunatakiwa tuame, mimi na Zuu, na nyumba inauzwa.
Makubwa.
Oh.
Swala bwana la ujauzito, Mama Pili mimi kidogo kanigusia gusia.
Ndio.
Swala tena la nyumba kuuzwa Chineke mwe.
inauzwa. Jamani!
Hey! Wewe Masantula.
Nice, ndio mimi. Nachanganyikiwa wewe.
Masantula, mimi najuta.
Eh?
Kumleta katika kijiji kile yule binti.
Ndio.
Mimi najuta. Au. Mimi navyoonelea na ushauri mmoja. Au tumpeleke polisi. Tupeleke polisi yule tukashtaki kule.
Eh, bwana. Acha, ule ni mjamzito saizi. Kwa ule swala la polisi mimi sijaafiki sana. Kwa sababu ni mjamzito, ule akalogwe, yani sehemu akapigwa bonge la bomu, apigwe ulo, yani mlogo mmoja hivi. Anazurura kwenye majalala yote ya mjini, yeye kazi yake kuzoka kwenye majalala, anapotezwa potezwa jini mpotezwa, ule anazurura, ajua anaenda wapi. Eh? Eh.
Masantula kwanza nicheke.
Eh?
Yule kulogwa.
Eh.
Ukoo wao yule siawezi mtupeni. Mtaa mzima huu yule, mtaa mzima huu. Ukoo wao ule wameushindwa. Yule alogeki kaka.
Ibani.
Ibani yule kaka alogeki. Ukoo wao kwanza mtaa mzima kwanza wanajua kabisa kwamba ule ukoo ule ni nuksi. Wana ungo wao wenyewe, yani chini ya kapeti wale wana ungo wao maalum. Dereva baba mtu ndio piloti, mama mtu rubani.
Ibani.
Yule siawezi yule, siawezi yule. Yeye ndo mhudumu katika hiyo ndege hiyo. Wanapaa wale.
Ibani.
Ibani.
We.
Kulogeka. Kulogeka. Uko ule. Najisaidia hapa na Mbagala.
Ibani.
Masantula.
We.
Labda zitumike tu busara za kijamii. Mikutano, kongamano, ushirikishi, labda ndo tufanye hivyo.
Wajumbe, vijumbe.
Wajumbe, serikali za mitaa, BASATA, DAWASCO, ili labda maji yatoke kumtoa yule. Kinyume na hapo, swala la kumloga.
Ah. Ha!
We! Ebani!
Hatari!
We!
Ah!
We!
Unajua nini Zuu? Yaani nyinyi ndio wa kunisaidia mimi. Hali niliyokuwa nayo sasa hivi ni ya kuhitaji msaada kwa watu wangu wa karibu. Kiukweli kabisa. Wewe ndio tumezaliwa tumbo moja, ndio ndugu yangu, tumetoka kijiji kimoja. Kwa hiyo kinachotakiwa ushauri wako mwingi kwa ajili ya kunifariji mdogo wangu. Jina nielewa.
Kwanza kabisa mimi sina uwezo wa kukusaidia. Atakayekusaidia ni wewe na Mungu wako. Ehe. Alafu kuhusu swala la kutaka sijui ushauri au nini, mimi kila nikikushauri wewe utakagi kunielewa. Kwa hiyo yani sasa hivi nimeamua bora tu nikae kimya nifanye mambo yangu, kwa sababu wewe hujawahi kusikilizaga ushauri wangu.
Na kwa nini ukae kimya wakati unakaa kwangu?
Lazima nikae kimya sasa hivi nimekuwa kama kondoo bubu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninavyojihisi, yani huyu mwanamke kama ameniroga. Kwa sababu kuna sometime najikuta kabisa anavonielekeza naingia kwenye 18. Alafu kuna malaika mwingine ananiambia relax, nyumba haiuzwi. Sijui umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo kuna vitu vinanivuta nivuta. Sasa hivi vitu hivi nivuta nikuvute hivi inaweza baadaye kawa tatizo.
Dawa imekukolea. Sawa sawa.
Sijui unanielewa?
Na mimi nakuelewa vizuri na nakusikiliza kwa umakini kuhusu swala la kurogwa hapo. Mimi nakuona kabisa wewe kweli kama umerogeka. Na tena hiyo dawa imekuingia kweli kweli, maana unafanya vitu nonsense, vitu havieleweki.
Kweli nimerogwa.
Zunde wewe kweli wa kutaka kuuza hii nyumba.
Yaani hata sielewi. Unajua kuna wakati mwingine naweza nikalala na ota ndoto yule mwanamke namuona kama kavaa kaniki afu ananifanya kama puto. Unajua puto likipigwa hivi linaenda ti, afu analipiga ti, linaenda hivi juu ti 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 ti.
Unaenda unarudi. Sawa sawa. Hayo yote umeyataka wewe.
Ina maana yeye ndo ananiendesha.
Umeyataka kwa sababu yule mwanamke alikuwa anakupanda taratibu, kaanza kwenye vidole unacheka, akaja magotini unacheka, kaja kiunoni unacheka, mwishoni kafika mabegani, sasa hivi upo juu ya kichwa amekukalia.
Na alipofika hapa ndo nikacheka sana.
Kwa sababu si kama alikuwa anakutekenya mitaa ya makwapa.
Hapo sababu ndo nilipomwachia.
Sasa raha
Sio la, lakini kama la tufanye la leo.
Sawa sawa. Ndio imekuzidia sasa hiyo raha leo. Utachagua utaenda Tanga au Bukoba?
Sawa. Kwa hiyo sasa Masantula kwanza yupo wapi?
Sijui, kaenda kwa Mkwapi labda. Unaona muuliza Masantula wa nini?
Sasa nyinyi msiponisaidia nyinyi atanisaidia nani? Wewe wa kwanza, first lady, alafu anafuata yule bwana na nywele zake kama mibana nini mbigili.
Masantula kaenda kutafuta dalali, sasa hivi tunatafuta apartment, tukae kwenye apartment wenyewe, tutafute kigorofa, tukae huko.
Amatimenti. Amatimenti ndo nini?
Si nyumba nzuri nzuri nimekwambia inaweza ikawa kigorofa au ya chini.
Kwa hiyo amatimenti ndo hizo nyumba za magorofa.
Ndo anaitafuta sasa hivi tukaishi huko.
Mwanamke ananikosesha mimi na ndugu zangu. Hiyo kweli yani watu wanaondoka wanaenda kukaa kwenye amatimenti.
Wanaacha elementi hapa nyumbani. Kweli mimi hata sijapenda jamani, tusameheane jamani, mwambie Masantula siondoke bwana. Siondoke jamani, mnisaidie kwa sababu mwanamke mimi ipo siku atakuja kunitoa kongosho. Usinifanyie hivyo jamani.
Sawa, tutaangalia bwana jinsi gani. Usinipige magoti. Ukiwa na shida unajitoaga hadi machozi, unajikakamua kabisa.
Yaani sio kama najitoa machozi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyinyi sasa mnaondokaje mnaniacha mimi peke yangu?
Sasa umeyataka na wewe kupelekwa pelekwa kama Zunde.
Kwani wewe ulivyokuja dapo umemfuata nani?
Umefuata Masantula.
Nyoko zako.
Hivyo hivyo. Tuache watu kwenda kujiachia huko, tuache watu kufanya maisha yetu, tuanze kufuatilia mapenzi ya watu. Tunaenda kuishi kwenye apartment wenyewe.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Mama, yani mimi hapa nimekuja, mimi nina tatizo. Tena hilo tatizo nimeshindwa kulitatua peke yangu, mpaka nimekuja kuleta kesi hapa au nimekuja kuleta malalamiko kwa mama yangu.
Tatizo gani?
Mama, kama unavyojua hali yangu, mimi ni mjamzito hapa nilipo. Na ujauzito ni wa Zunde.
Ndio.
Lakini Zunde huwezi kuamini, mama yangu ananiambia kwamba wao kwao ni mkosi au wao kwao ni uchulo kumpa binti mimba. Kwa hiyo anachokitaka anauza ile nyumba pale, mimi sihitajiki pale. Kweli mama, mimi niwe mkosi?
Yaani, mimi nashangaa. Kwa hiyo sababu ya wewe kuto kuolewa ndo yeye auze nyumba?
Ndio hivyo. Alafu afadhali mamangu angekuwa peke yake. Ndugu zake wote, si Zuu wala si Masantula, wote wanaliafiki hilo swala. Kwa mimi nakaa pale karibu naachwa pale pale, nyumba inauzwa. Kwa mimi nilikuwa tu na ombi langu moja. Yaani tafadhali ikiwezekana basi mwambie Zunde anioe ili tu wasiuze nyumba.
Sasa sikiliza mwanangu. Wewe usio na wasiwasi. Mimi nitakuja huko huko ili niongee na wewe Zunde, nadhani atanielewa tu. Nitakuja ili niongee naye kwa kikina, maana nyumba uze nyumba.
Basi mama, wala wewe usijali, wala wewe usisumbuke kuja kule. Mimi nitaenda kumwambia Zunde, nitakuja naye hapa hapa, umseme hapa hapa mbele ya masikio yangu na macho yangu namuona.
Utakuja naye? Kweli uje naye kiukweli?
Kweli mama, mpaka nimekuja kukwambia ina maana yamenishinda, utanisaidia kwa hilo najua.
Mbona haya makubwa? Basi usi nani usichelewe tena, sio iwe kesho, kesho kutwa si mtoto a. Jambo hivi vila moto moto, hivi vila moto moto tulimaliza.
Haya sawa mama.
Sawa.
Mimi naenda basi.
Jamani, kijacho. Anaendeleaje kijacho?
Ajambo, afu anaonekana mtundu.
Anagonga gonga.
Haya mama.
Haya mwanangu. Nimempenda ujauzito umempenda, kanenepa.
Zuu ananiambia kwamba siawezi, ananipanda kichwani. Kiukweli siawezi, ananipanda kichwani. Sasa najiuliza, siawezi ananipanda panda vipi kichwani? Ametumia ngazi gani mpaka kufika hapa kichwani? Kiukweli navunja ngazi zote ambazo amezitumia, siawezi kunipanda kichwani. Kama aliyeka matofali, kama alitumia lifti, kama alitumia kitu chochote mpaka kunipanda kichwani, navunja. Na kwenye kuvunja ngazi zake naweka ukuta, ukuta mkubwa na upaka mafuta. Siawezi akitaka kunipanda kichwani anateleza. Na chini naweka miba ya mbigili, akikanyaga miguu inaota tende, ile tende iende ikatumike popote. Watu wafanye biashara. Yaani nimekuwa kama toroli naendeshwa mimi Zunde. Kwa nini sina bahati? Leo linakuja hili, kesho linakuja lile. Yaani. Watu wengine wanasemaga bora hata ungezaliwa mbwa Ulaya. Kwa sababu hata mbwa Ulaya ana thamani sana kuliko hata Bongo. Unakuta kule Ulaya ni mbwa hana hata mawazo. Mbwa kajengewa kigorofa chake nje, yani kuna nyumba kama hii kuna yani kwa nje katengenezewa kijumba fulani, alafu kawekewa lile fupa la kucheza cheza.
Alafu ana maji yake, ana vyakula vyake, ana kila kitu chake. Tena anakula kwa timing. Akiambiwa eat and eat, stop stop. Lakini huku nani atakuongoza? Masantula ni shauri, Zua ni shauri. Si hawezi, anafanya anavyonitaka yeye. Yani mimi hata sielewi kiukweli kabisa jamani. Ase. Dogo.
Maana nyumba imejaa mikosi na mabalaa. Kama vile nyumba ya shetani. Mara kaingia huyu katoka na balaa hili, kaingia huyu katoka na hichi. Ah, hatukai kwa amani. Kitimtim kwisha kazi. Ah, vipi na wewe unasoma unaiandika?
Zuu. Zuu niliyoyasikia,
Masantula, kama umekuja na mambo ambayo yanaweza kanifanya nizimie, nipate stress, nikonde bila kwenda gym, tafadhali yaishie hapo hapo.
niliyoambiwa mimi, kwa kweli hapa nyumbani tunahama.
Eh?
Kwa sababu siawezi, ni mchawi kuliko wachawi unavyowajua. Mimi kwetu si Sumbawanga.
Ha?
Mimi kwetu si Sumbawanga. Yule ni balaa.
Bwana we Masantula.
We. Ule naambiwa kwa alivyosikia ule ana chembe chembe za Nigeria.
Eh?
Kwa Kilosa karibu na Nigeria.
Ha. Kwa kina Burna Boy, Wizkid, Davido tumeisha.
Oho.
Maana kama tu kwenye zile tuzo hatupati. Kweli nyumba tumeikosa.
Lakini na mimi nilichofikiria, Baba Juma akasema tumwachie yeye kazi, atatumia busara zake na hekima yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu na kusimamiwa na mke wake. Umeona bwana, atasimamisha jambo litakaa sawa. Nikasema sawa, mimi sina neno. Kwa ya mambo tumwachie Baba Juma.
Yaani hapa sasa hivi ndo umenifungua akili. Na ndio maana Masantula Zunde akawa anasema kama anahisi amerogwa. Unajua sisi wenyewe upande huku wa ubabani huku kidogo tuna maruani. Tumebarikiwa.
Lakini waga yasaidii sana.
Hivyo hivyo, lakini kidogo tunahisi. Ndio maana kaka hapa alivyokuja akawa ananiambia anahisi amerogwa, amechezewa. Na hiyo na connect dot hapo. Naona kabisa hapa unachosema ni cha ukweli.
Oh. Siwezi achana naye, ni balaa. Yaani wewe ni balaa. Wewe mimi nakwambia mimi ni balaa. Mimi nimetoka na Manyele kazi, si ndio? Karibia na Kilando.
Ndio.
Lakini nakwambia ule ni balaa.
Hata mimi
Ogopa sana mtu ana chembe chembe za Nigeria. Mimi ninavyojua pale Kilosa pale.
sikiliza, mbona unaongea sana?
Morogoro Kilosa kwa ndani ni karibu na Nigeria, eh?
Hata mimi ataniweza. Mimi ataniweza kweli?
Wewe. Wewe unaona kama anafinya kunguru tu.
Masantula mimi naye kiboko basi tu uone umetulia na mimi. Unafikiri bila hivyo ungetulia?
Mimi na shida zangu zinachangia, lakini usichukulie poa vitu hivyo. Acha kabisa Zuu, acha. Tumwachie Baba Juma atumie busara.
Sasa mambo ya uchawi na busara kweli. Tukaroge na sisi, uchawi dawa ya moto ni moto.
Sio unasikia akisema kama we, ndio maana unasikia mzee wa busara, vishawishi vimemponza mpaka kamwaga msala.
Sawa busara.
Uchawi na busara vinaendana. Kwa hiyo tumwachie Baba Juma afanye busara zake. Sawa?
Sawa.
Nini?
Busara na mimi nitaenda tutafuta tu pa kwenda. Busara na kujihangaisha kidogo.
Baba Juma, sijui hata nikwambiaje mume wangu. Eh? Alikuja hapa siawezi. Kaja hapa kaniletea mimi mashtaka. Eh? Jinsi wanavyomfanya kule wanavyomtenda. Mtoto watu hana raha. Eh? Kabeba ule ujauzito kama kabeba bomu la nyukilia. Wanavyomsema, wanavyomfanya, yani wanamfanya wanavyotaka. Isitoshe tena nasikia wanataka kuuza na nyumba. Haya, na ule ujauzito wake ataenda wapi mtoto wa watu? Eh? Kweli?
Mama Pili, yule binti ni kichefuchefu. Sijui umeelewa.
Eh?
Mimi nilikuwa naongea na Masantula. Masantula alinifuata. Tukawa tunaongea. Hasa bwana pale bwana, mambo yashakuwa mazito, huyu binti siawezi. Na mimi nikiangalia mlolongo ule ni kweli yule binti ni mchochezi. Analeta mvurugano, yule mtoto ni wa Kiswahili. Mama Pili asije akakushika kichwa na wewe ukaambatana naye. Yule mtoto anataka kuharibu hii familia, mvurugano wote wanauleta yule mtoto. Si unanielewa?
Baba, yaani mimi hata sijakuelewa.
Hujanielewa?
Kwa sababu naona unanivuruga.
Unachoniambia wewe kwamba sisi siawezi kaja.
Sijui kaja kukwambia sijui kwamba yeye anafanya nini, sijui Masantula kwa kumfukuza ni mwongo.
Uongo wake ni sasa?
Yule binti ni mchonganishi. Mimi Masantula nilifuata. Sijui umenielewa?
Baba Juma.
Akanielezea mlolongo wote. Yule binti hamna kitu, mke wangu asije akakushika kichwa.
Baba Juma. Baba Juma, Baba Juma. Mimi ile familia naijua vizuri, sio kwa kuhadisiwa. Upo. Naijua vizuri hivi kindaki ndaki. Yaani sio kama nimehadisiwa kuhusu ile familia, si nini. Familia naijua mwanzo hadi mwisho. Hususan yule wifi mtu wa mule ndani. Yule ndio kidudu mtu mkubwa. Mnamuonea mtoto wa watu. Mshaona tena kashabeba faida ile, mnaona tena ile nyumba ikiachwa itakuwa ni mtoto watu hana sababu yoyote ya kufukuzwa mule ndani.
Mama Pili wewe unatekwa akili. Mama Pili unatekwa akili. Wewe mimba gani hata ieleweki?
Mimba inaingia siku ngapi?
Kwanza ile alikuja kwa kazi pale maalum.
Ndio nakwambiaje? Mimba inaingia siku ngapi? Mimba sinaingia siku moja. Kwa nini msiamini yule ana ujauzito?
Ah, pamoja na hayo.
Ujauzito unaingia siku moja. Huwezi kusema mtu ukambishia namna. Huwezi kumlia mtu amini bwana. Ulikuwa naye? Ulikuwa naye? Kwenye hiyo sehemu ulikuwa naye?
Kakujaza, kakujaza, kakujaza. Na wewe pichi nani kichwa chako kimekuwa puto, gozi namba 4 kubwa, ukilipiga mbali aliendi, na wewe unamshikilia.
Abadan. Abadan sikuamini.
Yule mchonganishi yule binti mimi nakwambia.
Mimi sio kwa kusimuliwa.
Unielewe kwa umakini.
Naona kwambia kabisa.
Yaani wewe kutoka uende kwa weke zikope kwa nani sijui zikope kubwa, umekuwa mbishi na wewe umeweka mikope mikubwa na wewe umekuwa mbishi.
Huko huko. Ndio maana yake.
Yule mtoto shangingi, mtoto yule mtoto wa Kiswahili yule anavuruga vuruga.
Nenda huko una lolote au na wewe ulikuwa unamtaka akakukataa. Maana ndio mnapoanzaga visa hivyo hivyo.
Wewe kope kama kubwa zimepitiliza nisikwambie.
Ndio maana yake.
Na sasa
Uniambie hiyo wewe na kuhusu nini?
mbona kuna vikao vikao sana yule binti anakujaza jaza tu ujinga yule binti anakujaza tu ujinga.
Mimi naongea kitu chenye uhakika kwamba yule binti mimi namjua.
Na wakati
Mara ngapi anakuja hapa? Heshima yake naiona.
wewe binti unamjua kuliko mimi, mama Pili yule binti unamjua kuliko mimi.
Bwana mimi sikuelewi. Sikuelewi, sikuamini. Kwa sababu mimi namjua heshima yake, namjua adabu yake naijua. Wewe huwezi ukaniambia mimi si nini nini. Wewe mtoto alikuwa na adabu vile.
Ah, unanitemea mate.
Wanamtafutia sababu ya kuondoka pale ndani.
Unanitemea mate ukiniambia kwa nguvu.
Wanamtafutia sababu ya kuondoka nakwambia. Sasa kama wewe ndio uko pamoja na wale au kama wewe ndio unamtaka, maana wewe unaonekana wewe unamtaka, una lolote.
Wewe utanitavuga jicho bovu hili.
Umemtongoza kwa kukatalia ndio unamletea ufisadi huo. Ndio nakwambia eka elementi. Eka elementi kama unaona vipi?
Yaani ninachokitaka mimi kwenye ile nyumba, nahakikisha Zunde, si Daa Zuu, si Masantula, nyumba nzima ndo wanachokifanya, labda mimi nisiwe siyawezi mtupeni. Ha? Yaani vile vile mwendo mmoja baada lingine, moja baada lingine, nitawakahanga wale, nitahakikisha na wakanga kama senene wekundu, afu na senene wana asili ya kutoa mafuta. Kwa hiyo nahakikisha wanaiva kwa mafuta yao wao wenyewe. We Zunde.
Anaitwa Pili. She is my real wife. 10 10 10 10 10 10. Mwamba huyu hapa.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, KITIMTIM, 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 mama, kitimtim, jamani, kitimtim, kitimtim, kitimtim.